Utasikia waumini wakisema kwamba tumecheka sana kanisani leo. Yaani anajua kuhubiri sana, amechekesha kwelikweli. Nani alikuambia kanisa ni kibanda cha vichekesho? Nani alikuambia kwamba kanisani ni sehemu ya kucheka? Kanisa si kibanda cha vichekesho. Hotuba ya kwanza ya Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 2, watu walichomwa mioyo. Watu wanachomwa mioyo kanisani. Wanaposikia neno la Mungu wanachomwa mioyo. Unaambiwa usifanye matendo ya mwili, moyo unachoma kwa maana wewe unaishi katika mwili. Sasa unasikia kwamba tumecheka sana kanisani leo, amehubiri vizuri. Yaani kujua kuhubiri ni kutoa mifano ya kuchekesha. Wakati wengine wachungaji wengine wanatoa mpaka mifano, unasikia nilikuwa nikiangalia picha ya Kicheche, Kicheche akasema kwamba Kicheche ni nani hata mifano yake itolewe kanisani? Ni nani? Biblia inasema katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 10, watwaheni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mifano. Ukitaka kutoa mfano, toa mfano wa nabii aliyenena kwa jina la Bwana, na si Kicheche alisema nini. Kanisa si kibanda cha vichekesho. Kanisa si sehemu ya wewe kwenda kucheka, ni sehemu ya kuchomwa moyo. Unasikia twende mbinguni, kuna kanuni ambazo zitakuchoma moyo. Kanisa si kibanda cha vichekesho.